Nawakaribisha rasmi tena katika episodi ya tatu na ni kitu kali kwelikweli, wanaita Dear Doctor. Ni bonge la kitu kali, bonge la burudani safi sana na aliko sambamba na dume la visiwani. Wengi wananiita JEBBY DJ, bila mashaka anazidi kuleta katika mwendelezo, na ni kama mara ya kwanza unapita, nitarudia kusema na nitazidi kukukumbusha pia. Kama ni mara ya kwanza unapita katika channel yangu, basi hakikisha una subscribe, hakikisha una like, usiache kunipia comment na ukashare kwa watu wa karibu na wewe, ukawaambia kwamba kuna madongozi makali sana ambayo yanatoka hapa YouTube kwa channel ya bwana mkubwa JEBBY DJ, naomba unazidi kuwa mazuri sana. Naomba nisipoteze muda, niwalete katika mwendelezo, tuangalie kinachoweza kuendelea katika yale tumeweza kutizama ni kitu gani, kitu kali, kitu wana naita Dear Doctor. Usisahau Dear Doctor, Dear Doctor. Mwambie na mwenzio, mwambie na ndugu yako, mwambie na shoga yako, mwambie na mchumba wako, mpenzi wako, kama kuna kitu kali sana ya moto inaitwa Dear Doctor. Na hii hasa ni malengo watu wenye mahusiano, au sio? Basi naomba nisipoteze muda, tukaangalie kinachoweza kuendelea baada ya leo tumeweza kutazama siku ya jana, na hatimaye siku ya leo tuko katika wanasema ngwe nyingine. Aha. Aya, hapo ndipo tulikuishia jana.
였다간 그때
Anasema sikiliza, ni bora ukae mbali na uja ehe. Kama utakuwa ni mbishi mbishi ujiandae.
아니고
Jamaa alikuwa anajisifia kwamba yeye ni mwandishi wa habari nini, na tunakumbushwa tulishapata kuyatizama, tunakumbushwa tuweze kujua kinachoweza kuendelea ni kitu gani. Jamaa alitamba sana akamwambia kwamba yeye ameshapata mtu wa kumuoa, kwa wanaomba waachane na mwanamke kuanzia hapo na kuendelea. Haya masuala daktari alishayashuhudia, kama amejisikia vibaya sana kuona binti anaumia na inawezekana tayari alishakuwa na upendo naye. Haya, wanaita Dear Doctor na ni episode ya 3. Tulia hapo hapo ulipo, tunazidi kusonga mbele. Anaitwa Dr. Ian Mo. Ndio jina ambalo analitumia. Tulishapo wakati ambapo binti kachukua sahani hata kumwagia mwagia misosi. Anayo usinimwagie msosi bwana. Mimi nafahamu wewe una tabia mbaya kiasi hicho, tafadhali basi. Iko chakula ni kwa ajili ya kula mdomoni, sio kwenye kichwa. Huwezi kunimwagia kwenye kichwa changu iko chakula bwana, tafadhali nakuomba sana.
이리 줘, 이리 줘, 이리 줘. 그래. 너 지금 너무
Hebu niletee, niletee, niletee. Inaonekana una shauku sana. Mama hakutaka kupoteza muda na hatimaye akaamua ule msoso aliokuja nao atimize lengo lake.
사람이 사람 기다린
Anasema ni kwa ajili yako. Wewe kwa akili zako unajiona kama vile ni umefanya kitu sahihi, unajiona kama ni mtu mwingine wa tofauti.
배신때
Kwa sababu wewe ni hali, ndio maana unashindwa kuona kama umenikosea.
아니야?
Si ndivyo? Mdomo wako umezungumza vile ukaona umezungumza sahihi, si ndio? Kwangu mimi hapa nilikuwa nakuona uko busy kwa sababu ya kazi yako, ni mwandishi wa habari.
네가 온 힘으로 버티는 던 거고
Nikajaribu nisikusumbue kwa kukuwasiliana naye kila, yaani kwa kukutafuta kila wakati.
너무 나도 그
Lakini kumbe kuwa hivyo kwangu ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu nilikuwa nakuhitaji, ila inibidi tu nivumilie kuwa mbali na wewe na kujitenga, nikuache ufanye shughuli zako.
혼자
Lakini kumbe ulikuwa unafanya hivyo makusudi ili basi tu hutaki kuwa karibu na mimi.
씹을 다
Mimi nimekupatia kila kitu. Sio kwamba tu nimekupatia kila kitu kwa sababu labda najipendekeza, nilikuwa nakupenda.
쓰레기 되는 건데.
Nikafanya kila kitu, lakini kwako ulikuwa unanichukulia kama vile ni takataka tu, mjinga. Kwa nini sasa unastaki kufanya mambo kama haya wakati mimi nilikuwa nakupenda kweli? Sawa, umeniambia kila kitu wazi kwamba una mtu wako mwingine, lakini kwa nini umeamua kufanya hivi? Mama anauliza sana, imekuwaje mpenzi wake amemfanyia hivyo wakati alikaa naye kwenye mahusiano muda mrefu kweli kweli? Anasema siku 500. Umeona? Siku 500 kakaa naye mwanaume katika mahusiano, lakini leo jamaa anakuja kumwambia kwamba ana mwanamke wake mwingine na ndio yuko naye hapo. Huyo mwanamke wake alikuwa naye sasa hivi amekaa naye siku 100 tu katika mahusiano. Umeona sasa? Lakini sasa anakuja kumwambia kwamba anataka kumuoa huyu aliyokaa naye katika siku 100. Huyo siku 500 anamuona hafai. Basi hayo yote akawa anashuhudia bwana dokta, anashuhudia jinsi binti anavyoumia na kupata matatizo katika mahusiano aliyokuwa nayo. Mwanaume aliyokuwa naye hamjali hata mara moja wala afikirii kama ndio hivyo. Basi binti alikuwa ametoka pale akiwa na huzuni, anaumia katika moyo wake. Mwanaume anayempenda amemchana makavu, amemwambia kabisa kwamba hamuhitaji tena, yaani yeye afanye shughuli zake zingine. Daktari akaamua kumwacha pale pale mtoto wa kike, akaamua kumfuata hadi huko alipokuwa anaelekea. Amekuwa akimfuatilia kwa muda mrefu sana. Basi binti yuko katika lift, lakini ana mambo mengi sana anamchanganya katika akili yake, na jamaa akaona achukue nafasi kumfariji kwanza. Alikuwa kuna koti, kama kulitoa ile koti lake.
탈 거예요.
Anasema atakuwa ni vizuri kama utakuwa nalo ili
대신 걸치고 있어요.
naomba uvae ile hapa kwanza, sawa?
Mama azungumzi chochote, unajua, yani nafsi yake imeshakuwa nzito hapo. Ameachishwa leo ama tuseme ameachana na mwanaume wake. Kapewa maneno mazito kweli yani. Sasa kulikuwa kuna watu wanaingia katika hii lift na jamaa hakutaka hawa watu wamshuhudie binti akiwa anatoa machozi. Kwa hiyo alichokiamua akaamua kumziba namna hii hapa. Yani akaamua kumzuia. Hawa watu wanaingia na shangaa, huyu jamaa inakuwaje tena? Wapenzi ama ni kitu gani? Si mpenzi wake ila tu basi kaamua kumsaidia, kaamua kumkingia kifua hapo watu wasimuone akiwa anaumia.
너와의
Haya ndo wanasema mapenzi sasa, au sio? Binti atashangaa huyu jamaa ni nani na anakuwaje na moyo wa namna hii yani.
네가 좋아하던
Ameamua kujitolea kwa ajili ya mchumba, si unajua eh?
준비해
Na hasa mwanamke ukitaka kukubali umpatie faraja ule wakati ambako ameachika sehemu fulani. Atakukubali kwa lengo la kutaka kupunguza machungu, lakini pia taratibu taratibu upendo unajitengeneza kwa wewe mpya ule kuja na namsahau yule. Ila sisi wanaume ni ngumu sana kwa hili, yani upate mwanamke chapu chapu tu, yani wa kukufanya umsahau yule uliokuwa naye mwanzo, kidogo inakuwa ngumu. Ila mwanamke anaweza kakataa mwanzo mwanzo, ila kadri unavyozidi kumuonesha ukaribu na ukarimu anazidi kukupokea taratibu sana. Basi binti akametoka pale, ndio hivyo, jamaa yuko nyuma anamfuatilia fuatilia tu. Baada ya kufika hapa akaona kama haijakuwa sawa,
내 맘과 다르게
anaumia kweli, yani maskini moyo wake alimbwagia yule bwana mkubwa, lakini yule mtu hana nafasi yoyote ile ya kuthamini mapenzi wala moyo wa mtoto wa kike. Kamchana makavu leo kwamba amuhitaji tena, waachane pale. Hayo mambo ya siku 500 sijui siku ngapi yeye atayahesabia. Anasema ni muda mrefu sana alishamwacha. Yeye akili yake ifanye kazi sawa sawa, labda maana alikuwa mtafuti, kwani sasa singeweza kujiongeza labda eh? Anasema angejiongeza. Mama anasema asante kwa kweli. Asante sana, sikutegemea kama nitapata msaada. Jamaa anamwangalia tu mtoto wa kike, lakini anajua anachokipitia katika moyo wake na anaumia kupitia haya anayoyapitia bibi huyu mtoto wa kike hapa.
아파와 어쩌다 너와 나 이렇게 잊혀진다면 다시 사랑할 수 없을 것 같아. 말은 해줘야 하는데 내 맘
Wanasema maumivu ya mapenzi yasikie kwa jirani, usiombe ya kukute, au sio? Sasa mama anakumbuka yale yote yaliweza kutokea kipindi yuko na mpenzi wake. Walikuwa wanapata moment nzuri sana yani kwa pamoja, lakini sasa mwisho wa siku ndio akatokea kutokea yale. Jamani alivyokuja kumwambia kwamba waachane, hata kutegemea, imekuwa ni hafla sana. Hasa hata kwa daktari huku, yani anakosa usingizi akimfikiria yule mtoto wa kike. Anakumbuka alivyokuwa anasema, anamwambia yule bwana mkubwa kwamba mimi nafanya yote kwa sababu nakupenda. Nakupenda. Dah, I say, so poa yani, ni balaa, ni balaa zito, balaa zito, balaa zito kweli kweli. Balaa zito, balaa zito sana. Ndio hivi bwana. Ndio hivi, kuna wakati unampatia mtu moyo, lakini unayempatia moyo anakuwa hayuko tayari kupokea hisia zako kwa yani anakuwa anakuigizia kwamba anakupenda sana, lakini katika moyo wake anajua kabisa wewe haupo. Umeona, anaishi nayo tu basi tu, yani atafanyaje? Lakini wewe sio yule hitaji la moyo wake, yani sio vitu vyake wanasema, au sio? Anajilazimisha tu kuwa karibu na wewe. Akishapata hitaji la moyo wake anasepa na kuacha, na wala hakwambii. Atakuja kukwambia baadaye sana kwamba mimi bwana sikuwa nakutaka. Naomba unisamehe, kila mtu afanye maisha yake. Bas, ukishaona hapo usilazimishe mahusiano, fanya yako mengine.
드디어 오늘 컴백을
Basi wakati jamaa yuko anapitia pitia vitu vyake na kuna habari zinazidi kuzungumziwa hapa.
지금의 컴백
Anasema sasa nafikiri huu ni wakati sahihi kurudi katika mambo yako, maana inaonekana kama watu wengi hawakupenda.
시선들도 가요? 너무나 여러분
Kuna mwana yaani muigizaji anahojiwa hapa.
하고
Ni muda mrefu inasemekana alipotea katika tasnia ya uigizaji, sasa amerudi.
스타가 되는 기분이 좋고
Unajisikiaje kwa mwenzio kuwa star?
장재희 씨 같은 경우 그늘에서
Yaani hapa namzungumzia Jang
후에 별의 그늘에서
wanamzungumzia Jang Jae ambaye ni yule binti anayeumia sasa na mapenzi.
잖아요.
Anasema sio kitu kibaya, amekuwa star kwa haraka haraka.
장재희 씨 같은
Kwa Jang Jae mimi naona ni sawa tu kwa sababu amechukua nafasi yangu kwa wakati ambao mimi nilikuwa sipo.
감사하단 말씀밖에
Sina cha kusema zaidi ya kumwambia tu asante kwa yani kwa kunichukulia nafasi yangu vyema na akaigiza katika nafasi nzuri bila hata kuleta utofauti na mimi hapa nilikuwa naigiza.
그 주치
Basi hizi taarifa jamaa amezisikia, lakini ndo akashindwa hata kunywa chai ambayo alikuwa anakunywa hapo. Anamfikiria yule mtoto wa kike na mambo magumu ambayo anayapitia katika mapenzi yake. Na uzuri hawaishi mbali na haya mazingira. Anakuta nje huku mtoto wa kike yuko na ile albamu ya picha za bwana mkubwa. Analia tu, ni kulia tu maskini. Yaani anaumia vibaya kweli. Mtu anayempenda amemletea mambo mengi, kamchiti, kamdanganya, kakaa naye siku kibao, lakini ndio hivyo. Anaenda kumwoa mtu mwingine. Anasema hasa kuna maana gani hizi siku 500 za anniversary? Mimi niko hapa peke yangu, nimevaa mavazi, nimeandaa kila kitu, tukio zima nimeliandaa. Ni huzuni kweli. Mshenzi wewe, umeniharibia mambo yangu yote, umenipotezea muda. Jamaa anaumia kumuona binti ikiwa hivi, anajisikia vibaya. Mama analia, anasema amepotezewa muda, mambo yameshakuwa mengi tayari. Anashindwa kuelewa imekuwaje sasa. Wakati akiwa na huzuni, hatimaye taa zikawa zimewashwa sasa hapa, taa zimetengenezwa kwa ajili yake bibie. Mambo sio mengi usio. Aha. Na wakati jamaa kama ametokea sasa, kamwekea mtoto kike mataa namna hii, afu naye kama amejitokeza. Mama anashangaa hii surprise tena imekuwaje? Kutoa macho anashangaa namkuta bwana daktari yuko hapa. Jamaa anajaribu sana kumpotezea potezea mawazo na kumfariji fariji mtoto wa kike. Umeona eh? Ndio maana nikasema hapa taratibu taratibu unavyomfariji mwanamke ndivyo ambavyo anazidi kuvutiwa na wewe. Kitu kali kabisa wanaita Dear Doctor. Daktari anajua nafasi yake ya kumtibia mtu hasa mwenye matatizo ya msongo wa mawazo na mambo ya moyo huko, si unajua eh? Mimi nasema tukutane katika nafasi ya 4, nafasi ya 3 imeishia hapo. Sana la ziada sana na mtania radhi jamani, siko vizuri unajua. Najitahidi tu kuwaletea burudani ila siko vizuri kidogo kiafya, na niliwaambia nitawaeleza kwa nini nachelewa sana kuleta burudani katika chaneli yangu. Sababu kubwa ni kwamba siko vizuri kiafya kwa sasa. Kidogo na mazonge mazonge, lakini naamini Mungu atafanya wepesi, nitakuwa sawa, na endelea kuniombea dua DJ wako, au sio? Nitawaletea picha mpya, ziko nyingi sana, picha mpya ziko nyingi kweli kweli, na nitazileta bila hata mashaka.
I can live, I can